Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefanya ziara, nafikiri katika matawi yapo machache sana ambayo mimi sijatembelea, yaliyo mengi nimetembelea. Niliulizwa na sehemu nyingine niliulizwa kwa namna ya ajabu kabisa ya kwamba kiongozi ananiuliza, yeye yupo safi, sio kwamba na laumu, hapana, yupo safi, anasema Amiri, mimi nimeonewa katika tawi hili. Umeonewa namna gani? Sema nimechaguliwa mimi kuwa katibu wa fedha, ili hali sijui jambo lolote mimi. Nimechaguliwa kuwa rais wa tawi, lakini sijui mpaka sasa hivi, sijui wajibu wangu ni nini. Kwa hiyo sasa hii ilikuwa inaleta ujumbe kwangu ya kwamba hali zetu ndio hizo, ya kwamba hatufahamu, tulio wengi hatufahamu, tulio wengi tunaweza tukalaumiwa, lakini ni lawama ambayo haina msingi, kwa sababu unamlaumuje asiyejua? Umefanya juhudi ya kumfahamisha, halafu akafanya dharau kwamba hataki kujua. Kwa hiyo nikakuta ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, upo umuhimu mkubwa mno wa kuhakikisha ya kwamba tunajua majukumu yetu, na ndio maana hata wale ambao mlikuja katika shura mmeona ya kwamba ilichukua sura mpya, kwa maana ya kwamba imebidi tuelezane mjumbe ni nani, kikao kinakuwaje, nani anaongoza kikao, mwenye sifa ya kuja pale ni nani, na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ndio mahali pa kuanzia. Lazima watu wafahamu. Watu wasipofahamu, mnaweza mkaitana vyovyote vile, na mnaweza mkawa na umri mkubwa miaka 75 na kadhalika, lakini kama watu hawajui, hawajui. Sasa kuendelea kuitana ni viongozi wakati majukumu yetu hatuyajui, si barabara, na si barabara kwa yule aliyopo juu, si barabara kwa amiri kwa mfano, maana ndio amekabidhiwa jumuiya ya Tanzania na zile nchi zilizo jirani, aisimamie, ahakikishe mambo yanakwenda. Sasa sisi tumechaguana katika matawi, tuna maraisi, tuna makatibu katika matawi yetu, alhamdulillah, lakini ndio hao wanakiri ya kwamba sisi hatujui.